Wenyewe hawajawahi kupata umeme wala dalili ya nguzo hamna, lakini hapa ameniambia kuwa mwezi Machi mradi umeanza. Sasa hapa kidogo napata wasiwasi, Mheshimiwa Spika, kwa sababu hamna dalili kabisa, hakuna dalili ya umeme. Sasa commitment yangu, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba basi naibu waziri ajikomiti, twende aende akaone hali halisi wananchi wanavyopata tabu. Alafu swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, wananchi katika vijiji vingine wanalipia umeme 27,000, lakini wanachukua muda mrefu sana, miezi 6, 7, 8 hawaingiziwi umeme. Basi atupe commitment, wakilipa inachukua muda gani ili wananchi wanaweza kupata umeme? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, umesema utekelezaji wa mradi huu umeanza mwezi Machi. Mheshimiwa mbunge anasema hakuna kitu kama hicho, hata nguzo moja hakuna. Unachotakiwa kujibu hapa, je, umelidanganya bunge? Majibu tafadhali, naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa upelekaji wa umeme awamu ya tatu mzunguko wa pili ulisainiwa na kuzinduliwa rasmi mwezi wa tatu, na hatua kwa hatua zimekuwa zikianza sehemu moja moja kuendelea. Kwa mfano Mtwara wameendelea, Jumamosi iliyopita Mheshimiwa Waziri alizindua tena Arusha. Kwa hiyo kufikia Disemba mwakani ndiyo maeneo yote yatakuwa yamekamilika. Kuna maeneo mengine yameshaanza, mengine bado yanaendelea, lakini hatua za kupeleka nguzo zimeanza. Kwa hiyo uzinduzi ndio ulikuwa mwezi Machi mwaka huu, Mheshimiwa Spika. Lakini kwenye maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, kama alivyosema kwake, watu wanapolipa umeme zinachukuliwa zile hatua sasa za kupeleka vifaa mbalimbali kwa wale wananchi waliolipia kama nguzo, kama waya kwa pamoja, ili sasa tuweze kuweza kufunga kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Spika, tunachofanya tunaweka utaratibu wa angalau tuseme ndani ya mwezi mmoja kila mtu aliyelipia umeme au ameupata kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Pengine kwenye three phase inachukua hadi pengine siku 90. Lakini tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba kila aliyelipia umeme anaupata na anaupata kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa naibu waziri, sasa urudi ujibu swali. Umeeleza habari ya Machi, sijui kulikuwa na uzinduzi na nini. Swali la mbunge linasema, je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3? Ndio swali la msingi tangu mwanzo. Mheshimiwa Waziri, jibu swali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jibu lake la msingi. Mheshimiwa Spika, ni kweli utekelezaji wa mradi kabambe wa awamu ya tatu raundi ya pili umeanza rasmi toka mwezi Machi mwaka huu na wakandarasi wote wameshakwenda site. Lakini kesho tuna mkutano wa wakandarasi wote hapa Dodoma kuwaarifu watoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge na madiwani katika maeneo yao. Kwa hiyo inawezekana Mheshimiwa mbunge kweli hajakutana nao, lakini wameshaanza kazi rasmi na wanakwenda kila eneo kwenye maeneo ambako wamepangiwa kazi. Nitoe taarifa tu kwa wakandarasi kupitia bunge lako tukufu kwamba wakandarasi wote wakaripoti kwa waheshimiwa wabunge wanapoingia katika maeneo yao ili waheshimiwa wabunge wapate taarifa hizo.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, usimame tena ujibu swali sasa. Je, ni lini wananchi wa kata ya Ugala watapatiwa umeme wa REA 3?
Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata ya Ugala pamoja na vijiji 9 vitaanza kupatiwa umeme kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu mpaka mwezi wa 5 mwaka ujao.
Asante sana. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, niwaambie tu kweli, yani tumekuwa tukivumilia hapa majibu ya bla bla, uswahili swahili, yani majibu hayajibiwi. Yani wewe jibu swali. Ukijibu swali huna tatizo na meza wala na nani na nani. Pamoja na unaweza kupamba kidogo na lakini swali lijibiwe. Inakuwa ina, kwa sababu wananchi wale wanasikiliza, wanataka jibu lao, sio la mbunge, ni la wananchi. Kwa hiyo tukijikita kwenye kujibu maswali itatusaidia sana. Tujielekeze kwenye lengo la kikanuni la muda huu. Nao ni kwamba unatakiwa uulize swali. Habari ya kujenga hoja, kuzunguka, kufanya hivi ni kutupotezea muda. Tuulize swali. Waheshimiwa mawaziri, mjibu maswali. Msizunguke. Ni lini jambo fulani, wewe sema lini basi umemaliza.
Sijui kitu gani kitu gani hivi. Jibu moja kwa moja. Kinachotakiwa ni jawabu. Na hata majibu yale yale ya msingi yale, huna sababu ya kuwa na jibu la ukurasa mzima. Labda kama kuna ziko wizara zinajibu vizuri sana, zipo zinakwenda moja kwa moja, lakini ziko wizara ambazo yani ngonjera nyingi hatuhitaji. Hapa ni majibu, ni maswali na majibu basi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ningeliomba sana kuanzia kesho sasa, baada ya kutoa mwongozo huu, wote tujielekeze hivyo. Unayesimama uliza swali, kwa sababu vinginevyo tutakukalisha chini. Tukikalisha chini ni aibu kwa wapiga kura wako, haipendezi. Ndio maana huwa tunavumilia kidogo, lakini sasa usituvute mpaka inafika mahali. Jipange, uliza swali. Na walio wengi wanauliza swali lile lile, yaani swali lake la nyongeza linakuwa lile lile la msingi. Huwa tunanyamaza tu. Kama una swali, kama umeridhika na jibu, unatulia, sio lazima uulize swali la nyongeza. Lakini kama liko la nyongeza, basi linapaswa liwe la nyongeza, maana liko tofauti kidogo na swali la msingi, lakini bado liko katika misingi ya swali la msingi. Kwa hiyo natumaini mwongozo huu utatusaidia. Na tu tunaangalia mabunge wenzetu pia, kipindi kama cha maswali na majibu, yaani ni swali jibu swali jibu swali jibu swali jibu, hivyo ndio lengo lake la kipindi hiki. Kwa hiyo baada ya mwongozo huo sasa tunaendelea na maswali. Tunaanza na wizara, tunaanza na swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga.
Je, ni lini serikali itaipatia hospitali ya wilaya Igunga gari la kubebea wagonjwa kwa kuwa lililopo limechakaa sana? Swali hili limeelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri Dr. Festo Dugange anatoa majibu.
Hongera Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, gari la wagonjwa katika halmashauri ya wilaya ya Igunga ni chakavu na halifai kuendelea kutumika. Kwa sasa hospitali ya halmashauri ya Igunga imepatiwa gari la kituo cha afya kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Igunga kutoka katika kituo cha afya cha Choma ambalo linatoa huduma katika hospitali ya wilaya ya Igunga. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto za uchakavu wa magari ya kubebea wagonjwa katika hospitali na vituo vya afya nchini. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kununua magari ya kubebea wagonjwa na itatoa kipaumbele kwa hospitali na vituo vya afya vyenye uhitaji mkubwa wa magari ya kubebea wagonjwa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia bajeti ya mwaka 2021/22 imeweka mpango mahususi wa kununua magari ya kubebea wagonjwa ambayo yatapelekwa kwenye halmashauri zetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hayo unayoyasema hayako katika majibu yako ya msingi, ndio yale ambayo tunasema mnaongeza muda bila sababu. Lazima tuende na jibu lile lile la msingi ambalo umeliweka mezani hapa. Swali la nyongeza Mheshimiwa.